Watukufu wa Kiislamu na wale ambao hawajapata neema kubwa hii ya Uislamu. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu aliyeumba umauti na uhai ili kutaka kutujaribu ni nani aliyekuwa mcha Mungu. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wote watakaoshikamana na sunna na mwenendo wa Bwana Mtume ila yaumil qiyama. Ndugu zangu, leo nimeomba niende live nikiwa na waandishi wangu ofisini kwangu. Nataka nizungumze maneno yenye kiwango, yenye kipimo, yenye haki, yenye ukweli. Professional yangu mimi ni mhubiri. Na unaposema mhubiri, huwezi kuwa mhubiri bubusa tu tutusa tu. Kazi yako kuokota okota vitu mitaani ndio unahubiri. Mhubiri ni mtu mwenye vision ya hali ya juu, mwenye IQ, mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Kwa sababu utakuwaje mhubiri uwezo wako uko chini? Unahubiri nini? Unawaeleza nini watu na uwezo wako wa kufikiri uko chini? Unahubiri kitu gani? Kwa tunaposema mhubiri au mhadhiri ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri, na uwezi kuwa na uwezo wa kufikiri ila usome vitabu, uangalie waliokuwepo kabla yako waliendeshaje dunia, ili na wewe uiendeshe dunia namna ya kuwapa nasaha watu. Sasa leo nataka nizungumze. Kumekuwa na maneno machafu sana kwenye mitandao yetu ya simu, na nitatoa nafasi watu waniulize maswali. Nitatoa nafasi watu waniulize maswali. Saa 2:30 leo baada ya kutoka msikitini after Isha, Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, nitakuwa na mada tukufu inayoonyesha Mungu mmoja, dini moja tu duniani kote. Mungu aliamuru watu wawe na dini moja na wamtambue Mungu mmoja. Leo jioni kwa ushahidi wa Qur'ani, Torati, Zaburi, Injili. Kwa hiyo hiyo ni mada ya leo usiku. Watu baada ya kutoka msikitini kumaliza shughuli zao, kwa hiyo mkae standby, nitakuwa live. Lakini kwa sasa nitazungumzia hizi mada za kisiasa. Siasa hatuwezi tukaikimbia, sisi ni wahubiri lakini sio wanasiasa. Naomba watu waelewe. Siasa hatuwezi kuikimbia, sisi ni wahubiri wa dini. Tutaizungumza, lakini sisi si wanasiasa. Kazi yetu sisi ni kutoa miongozo. Jamani, jamani, kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili halifai lisemwe, ili lisemwe. Na tunapoishi katika nchi isiyokuwa na dini kama Tanzania, lazima tutafakari maneno ya kusema na nyakati za kusema. Naomba mnisikilize sana ndugu zangu wa Tanzania. Lazima tutafakari maneno ya kusema na nyakati za kusema. Vinginevyo kama tutakuwa ni watu wa kusagana, mimi mhubiri wa Kiislamu sitohubiri dini yangu ya Kiislamu, mwinjilisti wa Kikristo hatahubiri Ukristo wake, padri wa Katoliki hatotangaza imani yake na wala kufundisha kanisani. Nchi itakuwa imeingia katika mivurugano mibaya, na tuombe Mwenyezi Mungu asitufikishe huko. Tuendelee kuwa na amani na kuvumiliana pale tunapoteleza. Na nitaanza na saizi kwanza watu wajue Tanzania tuko zaidi ya watu milioni 70, zaidi ya milioni 70. Haingia akilini nchi yenye watu milioni 70 inayoongozwa na watu wenzao, sio malaika, wale watu wasio na madhaifu. Mimi sidhani. Na mtu mwenye akili ni yule ambaye ana uwezo wa kuchuja madhaifu ya mwenzake na akayavumilia. Huwezi wewe kuona hata nyumbani kwako kwa baba yako. Mimi na baba yangu ameshafariki mbele, ametangulia mbele ya haki. Siwezi kuwa na mzazi au nilipokuwa na mzazi naangalia mabaya yake tu, baba yangu alinichapa hivi, baba, hapana. Lazima niangalie mema, ni balance.
Naangalia adhabu alizonipa baba na mema aliyonipa, yepi yana kipaumbele. Naona zile bakola za baba zilikuwa zikinisaidia. Hakuna mzazi anaweza akachukia mtoto. Kazi kubwa kiongozi yoyote duniani, yoyote, hakuna kiongozi anayekuja ili atese raia wake au auwe raia wake. Ima uwezo wake utakuwa ni mdogo wa kuongoza, ima kuna watu wanamsababishia awe na matatizo, ima ni watu wanatengeneza slogan zilizojaa chuki na ubinafsi. Lakini watawala wote duniani wanahitaji waongoze watu, raia wao wawe na maisha, ili na wao wapate sehemu ya kupumzika, kulaumiwa na kulaaniwa na watu wanaoongoza. Sasa katika mitandao ya kijamii nimeona kuna dada mmoja, sijui yuko nchi gani huko, wanasema huyu dada wanasema yuko China, wengine wanasema yuko Japani, wengine wanasema yuko Canada. Anyway, lakini hayuko nchini kwetu. Mama huyu amekuwa akivunja heshima ya rais, anamtukana sana rais wetu. Binafsi mimi inaniuma kwa sababu tunaposema nchi, nchi ni Tanzania, na rais uwepo wake Tanzania ni kwa sababu tupo wa Tanzania. Na utakuwa ni mtu mjinga wa mwisho kuona mtu anamwataki rais wako alafu wewe unaungana naye yule mtu. Wallahi na hapo kwa Mwenyezi Mungu, hata kama yule rais utakuwa wewe na amuelewe, yani kuna mambo mnakwazana, lakini utakuwa ni mtu wa hovyo kweli kweli kama unaona rais wako anatukanwa, anavunjiwa heshima na mtu yuko nje ya nchi, alafu wewe uko ndani ya nchi unasupport ujinga ule. Ni upumbavu wa hali ya juu na ni ushenzi wa hali ya juu. Mfano chukueni, wapi mliwahi kuona wenzetu wazungu wametoka kwenye nchi zao wakaenda nchi zingine, wakawa wamekuja nchi za Afrika wakawa wanatukana marais wa nchi zao? Huu ni ujinga wa Afrika, tunaonekana bado ni mazwazwa. Yaani unapomtukana rais wangu, kama unaweza kuvunja heshima ya rais anayetembea na majeshi, amiri jeshi mkuu, ndio kiongozi mkuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, watu wote wanasalenda kwake, unamvunjia heshima. Hivi mimi wa chini huku ninayeshindia dagaa wa bila hata kitunguu, utanisalimisha? Utaniheshimu? Heshima gani utaniheshimu mimi? Ni sawa na mtu nimeona anakuja anamtukana baba yangu mzazi mbele yangu, alafu ananiambia I'm sorry my brother, nakupenda. Muongo wewe, unanivunjia heshima mimi na baba yangu. Sasa Watanzania, hebu tusimameni hata kwenye uzalendo huu. Rais anapotukanwa, ina maana tunavunjiwa heshima sisi. Tunavunjiwa heshima sisi. Na nchi inavunjiwa heshima. Rais ni taasisi. Akiondoka Rais Samia, umekata. Akiondoka Rais Samia, atakayekuja madarakani na yeye atatukanwa. Sasa je, mnaona huu ndio ustaarabu, ndio ungwana? Unamwataki mama wa watu, amekukosea nini? Amekukwaza nini? Unakuwa unamwataki mzee Kikwete watu, amekukwaza nini? Kama unalo alilokukwaza, njoo ukae naye. Milango iko wazi ya viongozi wetu. Unakaa unaitukana serikali, imekukwaza nini? Labda niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, mimi sio msemaji wa serikali, lakini tunaeleza sisi ni watu wa dini. Siwezi kuwa mimi nahubiri dini na muona mtu anatukana nchi yangu, anatukana serikali yangu, alafu mimi namsupport. Ni ujinga, ni uzwazwa. Sasa nitakuwa nahubiri maovu, nashabikia maovu, nayapigia chapua maovu. Hata namna ya kuondoa uovu, huwezi kuondoa mgogoro kwa kuongeza tatizo. Hili ni tatizo la Waafrika. Mimi kila siku wanasema Waafrika, Waafrika. Kwani hatubadiliki? Haya, unatukana rais wako, unatukana nchi yako, unamuumiza rais. Unamuumiza sana rais wako. Unaumiza watoto wake, unaumiza mume wake, unaumiza jamaa zake, unaumiza marafiki zake, unamtia unyonge rais wa watu, unatia unyonge serikali yako. Hivi kweli tuseme ule ukweli wa Mungu, hata kama umtaki rais, uitaki serikali, hivi serikali toka imetutawala haina mema jamani? Haina jema hata moja. Kusema kwa hili serikali tunashukuru. Kutengeneza mfumo wa amani tu, nchi hili ni kubwa sana. Nchi kubwa sana. Juzi nilikuwa Bukoba, nimekaa Bukoba kama wiki na kitu. Kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam ni lami tupu. Unatembea siku mbili barabarani.
Usiku na mchana kutwa nzima. Sasa kuweza haya mambo yote kufanyika, amani, kuweka amani nchi yote hii, bado tu Kongo wameshindwa, Burundi wamechemka na vinchi vidogo, Rwanda wameshindwa, ni nchi ndogo. Kenya hapa jirani zetu kila siku watu wanakimbizana. Hata hilo kuishukuru serikali kwamba jamani, tunashukuru kweli, kitendo cha kuweka amani tu inatosha. Na labda niwaambie kazi kubwa ya serikali. Serikali kazi yake ni kutengeneza miundombinu ili wananchi waende wanapotaka wafanye wanayoyataka, ya haki, sio ya wizi. Kutengeneza afya, elimu, usafiri wa anga, wa nchi kavu na wa majini. Sawa sawa, ndio kazi ya serikali. Hakuna hata hiyo Marekani, Uingereza imetengenezwa hivyo. Hakuna serikali itakuwa inagawa pesa au kutoa ajira kwa wananchi wake wote, haipo. Watanzania tuko zaidi ya milioni 70. Kila mwaka wana graduate watoto zaidi ya 200,000, vyuo vikuu vyote vya nchi yetu wana graduate zaidi ya 200,000. Haya, hiyo ajira kuwapa au tutapata wapi? Utaipata wapi hiyo ajira? Kwa hiyo nataka nianze nizungumze, naomba muulize tu maswali, nitajibu baadaye. Ngoja nimalize ni mada. Niko tayari kabisa. Hata ukitaka kupiga kwenye namba yangu ya simu nitapokea kwa simu, wewe piga tu. Au sio bana? Ukitaka kupiga simu hapa piga. Nambari yetu ya kupiga ni 0756 36 19 06. Hiyo ndio namba unaweza ukaingia kwenye WhatsApp yangu, unaweza ukapiga kwa namba ya kawaida hapa studio. Sasa tutapokea na tutakujibu tu, wala sina wasiwasi. Kama uta comment hapo kwenye YouTube unaweza ukacomment ukauliza swali. Hatuhitaji matusi wala migogoro. Huu ni mjadala wa kielimu. Sasa tuje swala lingine. Kumekuwa na maneno ambayo sisi watu wa dini hatufurahishi. Tukizungumza watu wanatukana. Juzi Alfly Polepole ametoa na watu wengi anawadanganya, wanadanganyika. Akaingia mpaka kwenye wanakula zao, na wengine akatubu akasema naomba radhi, nimetubu. Na baadhi ya watu wasiokuwa na uelewa, situmii wabaya wa wajinga, ni watu wasiokuwa na uelewa, wakasema ameshatubu tunamsamehe, ni kweli huyu Polepole ni mkweli. Lakini sikilizeni maana ya toba kwa sisi Waislamu na hata Wakristo. Mimi nilikuwa Mkristo na Ukatoliki nimeusoma na ninauheshimu sana, na ninashangaa sasa hivi Katoliki na wao wameingia kwenye kupiga chapuo hizi Katoliki. Na nyie nitawasema kidogo hapa na mtanisamehe, mimi hapa nazungumzia taifa, sizungumzii mtu. Umeona bwana? Sasa nikashangaa watu wanasema ametubu. Labda maana ya toba ni nini? Maana ya toba ya kweli, Polepole kama kweli anatubu kwa dhambi alizofanyia Tanzania, kama maneno yake ni ya kweli, sio propaganda. Na mimi nimeyafanyia utafiti, maana ni propaganda. Baada ya Polepole kuona kwamba sasa imeshindikana, tegemeo lao lilikuwa Rais Samia Suluhu ashindwe kuongoza hili taifa, Rais Samia Suluhu Hassan ashindwe miradi yote aliyoachiwa na marehemu Magufuli, na yeye mama alikuwemo katika harakati za kujenga nchi. Wakahisi kwamba atashindwa, akishashindwa hii miaka 5 itabidi akae pembeni kwa sababu kashindwa. Sasa ukakuta mama amefanikisha na watu waliomzunguka wanamshauri vema na kazi inaendelea. Chama chake kikamwambia mama, endelea upige mitano tena tumalize majukumu. Sasa wao wakaona ni bora tutengeneze slogan ya uongo. Ni hatari sana ya maneno. Si kwamba watu wanayaamini, kuna watu wajinga wanayaamini. Sasa toba ikoje? Kwa Wakristo wa Katoliki wote huwa wana kitu wanasema wanakwenda kupokea sakramenti. Sakramenti huwezi kupokea mpaka ukakomonike, ukaungame dhambi zako. Na katika zile 6 command za Roman Catholic, zile amri zao 6, imo amri inasema ungama dhambi zako walau mara moja kwa mwaka. Walau umekosa dhambi kuziungama, unakwenda kuungama kwa padri. Unakwenda unapiga magoti unasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Hawamsemi hivyo. Padri, nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Hata mimi nilikuwa naungama kabla sijaokoka. Dhambi zangu ni hizi. Unasema niliiba kula nilivyokuwa CCM, nilidhulumu watu nilivyokuwa CCM, katibu mwenezi. Unaeleza maovu yako yote na unasema naungama na zile nilizozisahau.
Kazi ya padri, anaweka mikono yako kichwani, anakusamehe dhambi, anakwambia kasali salamu Maria tatu, na baada ya hapo utakomunika, utapokea sakramenti ambayo ni mwili wa Kristo kwa imani ya Kikristo kwa Kiroman Katoliki. Baada ya pale unakaa kimya, unalia na Mungu wako, si umetubu kwa mujibu wa imani yako? Kulikuwa hakuna sababu ya kuchukua vyombo vya habari kuanza kuzungumza hayo. Sasa tafsiri yake ni nini unapozungumza Polepole? Tafsiri yake ni kwamba wewe Polepole una chuki na watu binafsi ndani ya serikali na ndani ya CCM. Na kama ni mkweli, toba haina muda. Hatuwezi kusema kwa nini kutubu wakati ule. Hapana. Hata sasa hivi kama ungetubu kweli, kama unayosema ni mkweli, ungeomba kuresign, ukajitoa kwenye uongozi wote ule wa serikali wa kichama, ukawa raia wa kawaida, ukasema mimi naendelea kufanya mambo yangu tu. Kwa sababu tumeona hata kipindi cha nyuma, anisubiri kidogo pale. Samahani jamani, na mgeni kidogo, lakini tutaendelea. Samahani baba. Asante baba, asante. Nilipata mgeni kidogo ghafla hapo. Najua tuko ofisini, wagonjwa wanaingia wanaokuja kuchukua mafuta. Kwa hiyo ndio kazi yetu yenyewe tunachangia. Sasa alipaswa atubu, sio kuambia watu wakusaidieni. Ni toba yako ni ya Mungu, baina yako na Mungu wako, sio kwa wanadamu. Ni kuonyesha una chuki na rais, una chuki na serikali yako, una chuki na Watanzania. Alafu ukasema kwamba nilikuwa kila nikishauri, nikipeleka ujumbe wangu hawaufanyi kazi. Labda ngoja nikwambie, hakuna chama kina intelligence kubwa ya hali ya juu kama CCM. Wallahi nataka Watanzania mjue, serikali iko makini sana katika mambo ya usalama. Sasa walishakujua wewe ni muongo, mnafiki, sio mkweli. Ndio maana ukipeleka maoni yako hawayakubali, wanakataa, wanayaweka tu kwenye dustbin. Kwa sababu gani? Muongo. Na kama ungeendelea kukupa ushirikiano zaidi, inaonekana wewe kuna mambo unayatengeneza ya uongo. Huwezi ukatuambia wewe unatubu. Mtu mwenye kutubu huwa anakuwa mpole, mnyenyekevu kwa Mungu na kwa wanadamu, huwa hawi na maneno ya hovyo. Mtu anayetubu, ndugu zangu wa Tanzania, toba ina mifumo yake. Hata kama ulizini, unaposema umetubu lazima uonyeshe kweli mtu zinaa ameacha. Huwezi kusema umetubu unakaa kwenye vyombo vya habari, sasa nililala yule mwanamke, nilimzini, yuko hivi na hivi. Yule mwingine hapana, hiyo sio toba, ule ni uhuni. Ni uhuni. Kwa kipindi hiki cha siasa, kwa kweli siasa za Afrika, hili ndio linaloangusha Afrika. Mtu kung'ang'ana kwamba anataka awe yeye. Swala la kuheshimu serikali, hili swala sio la hiari. Mnataka si viongozi wa dini tusimame tuitukane serikali? Mimi nisimame nitukane, nataka nini ndani ya serikali? Mimi sihitaji kuwa kiongozi yote. Serikali imenipa uhuru wa kuabudu, uhuru wa kutangaza dini yangu, uhuru wa kufanya maombi yangu, uhuru wa kwenda haji na kufunga. Haimziwii mtu serikali, inampa ulinzi wowote ule. Haya, mimi nikae naitukana serikali kwa ajili ya nini? Au nikae naichokonoa serikali kwa? Tuelezane tu kweli wa Tanzania, kwa sababu ya mambo sio ya jazba. Sasa kwa kweli inachekesha sana, inasikitisha sana. Kama siasa ya Afrika bado iko namna hii, ni jambo la kushangaza sana. Jambo la kushangaza sana. Unaposema CCM inateka, labda tukukumbushe, umeilaumu sana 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 serikali. Lakini hiyo ni toba gani na unasema inateka? Imemteka nani? Unajuaje kila anayetekwa hapa Tanzania ni serikali? Ina maana watu wanakufa Muhimbili inaua serikali? Watu wanakufa Aga Khan inaua ni serikali? Watu wanakufa Regency inaua serikali? Watu wanakufa majumbani imeua serikali? Haya ni mawazo ya kitoto. Ya kitoto. Sasa mimi narudi nyuma kwa kanisa Katoliki. Na wao ni waulize Katoliki. Na sasa mnisikize, kwa mimi sina chuki na Katoliki. Wala sina ugomvi na Katoliki. Katoliki ni taasisi kubwa. Lakini kiatafakari maneno wanayoendelea kuyasema maaskofu na mapadri makanisani. Nimemsikiza padri mmoja jana na leo nimemsikiza Kardinal pale Tabora anaendesha misa takatifu leo Jumapili. Anasema wao wanaombea nchi amani. That is good. Jambo zuri. La pili akasema hivi, tunaomba haki itendeke. Sasa hebu tumuulize, haki itendeke kwa yupi ambaye hakutendewa haki nchini?
Yupi ambaye akutendewa haki nchi? Kama kukamatwa Tundu Lissu, walishakamatwa wanasiasa wa Kongo huko nyuma. Seif Sharif Hamad alikaa miaka karibuni 4 detention chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kina Kasanga Tumbo walikaa detention. Ni serikali hii ya CCM. Kina Babu Juma Duni Haji wamekaa jela miaka 4. Sasa unaposema haki itendeke, kukaa jela kwani Tundu Lissu ndio una maana serikali haitendi haki? Ila ni wajibu wa serikali, unapoikwaza inakuweka sehemu, unazungumza kesi, ukishinda inakuachia, ukishindwa nyumba ya wahalifu ni jela. Unaposema haki itende, haki gani utakaitende? Tukirudi Katoliki, nyinyi mnatenda haki? Sasa tunabidi tuulize, nyinyi mnatenda haki? Mngekuwa mnatenda haki, maisha ya askofu anayoishi askofu na maisha anayoishi padri ni sawa? Askofu ana gari la kifahari, askofu anakula anachotaka, padri anakasimiwa hata chakula. Mnafikiri tujui? Tunajua. Padri anakasimiwa kila kitu, anapangiwa mpaka sehemu ya kwenda kufanya ibada zake. Sasa hiyo ndio haki. Nyinyi Katoliki mna shule, mbona amweki watu wasome bure? Na ndio shule za dini, mna exemption, mnaingiza vitu bure, mbona amweki watu tusome bure? Katoliki sadaka mnakusanya, mbona mnagawana nyinyi viongozi hamwagawi na wale waongozwa? Kwa hiyo viongozi wa dini tuwe tunachuja ya kusema. Mnapoisema haki, haki duniani hakuna haki kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na Yesu alisema unapoondoa boriti kwa mwenzio, angalia kwanza kibanzi jichoni mwako. Sasa naomba nisome comment kwanza hapa. Mtu wa kwanza anasema, kaka we mbona unaumia sana CCM ikisemwa kwa mabaya yanayofanywa kwa wewe unapata faida gani watu wakiteseka na kuhangaika? Swali zuri. Kwanza mimi siumii CCM ikisemwa. Ndugu zangu mtakuja mtanibeba bure. Mimi siumii CCM ikisemwa, wala sihitaji kuwa mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya wala kupewa ubunge kuteuliwa. Mimi nasemea taifa. La kwanza. La pili, kuisema CCM ina wasemaji wake na watetezi wake. Unaweza ukaisema tu. Hata hiyo serikali unaweza ukaisema, lakini unaisema kwa nukta gani? Mimi sikatazi mtu asiseme CCM. Wala sikatazi mtu asiseme serikali. Lakini unaizungumza katika mifumo gani? Unataka mpaka watu waingie katika mapigano ndio unajaribu kuchangia? She, mimi sijakueleza na sisemi kama kada. Kama unaisema CCM iseme tu. Kwani nimeanza kusema leo CCM? Miaka yote CCM inasemwa. Izungumze, lakini unaizungumza kwa muktadha gani? Unachozungumza ni nini? Hata kiwe cha uongo si tukubali. Watu wa dini. Kwa mimi usinitafsiri hivyo kaka, siko huko. Kama unaisema CCM wewe iseme tu. Mngala anasema unasema ulikuwa Mkristo. Kama ni kweli tutajie mchungaji aliyekubatiza na kanisa lake, bila hiyo wewe ni finali jahannam. Sasa nasubiri nisikilize nikutajie. Mimi kwanza nilikuwa Mkatoliki. Padri aliyenibatizwa alikuwa anaitwa Padri Geoffrey. Paroko wake alikuwa anaitwa Padri Rudi. Mimi nimebatizwa mkoa wa Tabora. Baba yangu alikuwa ni askari wa jeshi la magereza. Labda nikueleze hilo. Leo nafunguka hapa. Nikabatizwa pale. Mnasikia ndugu yangu? Nimekomunika. Komunio ya kwanza nimepata, kipaimara nimepata. Umenisikia? Kwa hiyo ubatizo wangu ni huo. Baada ya kuokoka, niliokoka uwanja wa Sabasaba pale Mbeya. Aliyeweka mikono yangu kichwani kwangu ni Moses Krola. Moses Krola aliweka mikono yake kwangu, nikaokoka. Nikapata refresh course, nikaenda chuo kimoja Kigoma pale Bigabilo. Nikapata refresh course ya Bible. Kwa unapouliza, huo ndio ukweli wangu na sina sababu ya kusema uongo. Unisaidie nini? Unisaidie nini? Kwani nikisema kwamba nilikuwa mlokole au nilikuwa Mkristo, inisaidie nini? Wadanganye watu iliwe nini? Hiyo nimeshakujibu. Naona lakini nimalize sasa, ndio maana tumeamua leo twende live. Tukisema haya mafuta kuna watu wanachukia sana kwa sababu tunavunja biashara zao. Tunavunja biashara zao. Hivi hapa kuna watu wananisubiri hapo nje wengi tu. Ndio maana nimestopisha.
ili niweze kuwahudumia. Yale mafuta mnayotaka yenye haki, yenye ukweli, zeti zeituni ni hii hapa. Zeti zeituni. Hii zeti zeituni inatoka Palestine, inawatibu watu wenye maradhi mbalimbali. Maradhi ya mtu aliyesumbuliwa na uchawi, ushirikina, sihiri ambayo ndio ni kitu kimoja hicho hicho, na dalili zake ni mtu moyo kwenda mbio, maumivu makali sana ya mgongo, ya kiuno, kifua kuwa kinabana, miguu kuwa inakufa ganzi, moyo kuwa unakwenda mbio, mambo hayaendi, unaharibikiwa kila jambo. Usipate shida brother, tumia mafuta haya. Unapaka asubuhi na jioni. Chupa moja ni shilingi 20,000. Tunatuma nje na ndani ya nchi, na hapa Dar es Salaam tunapatikana, ofisi yetu hapa ipo Magomeni Kagera. Ukishuka Oilcom pale, kituo cha Oilcom, petrol station ya Oilcom pale Magomeni Kagera, nipigie simu nitakuja nikuchukue. Na tunafungua ofisi yetu saa 4 mpaka saa 11 jioni. Nafikiri mnanielewa na mnanisikia vizuri sana. Watu wa mikoani tunawatumia, watu wa nje ya nchi tunatuma kwa DHL. Nimalize. Saa ngapi? Saa 2:30 leo mpaka saa 3. Saa 2:30 tutakuwa live baada ya kutoka msikitini. Saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa live hapa studio yetu. Mada yetu kubwa itakuwa ni kuzungumzia Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mungu, ipi dini ya kweli. Na Yesu ni mtume, sio Mungu, na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Hii ndio mada kubwa. Kwa kama kuna Wakristo wana maswali, wanahitaji maswali, watusubiri muda huo wa karibu sana. Karibuni sana katika hiyo mada tutakayoizungumza leo. Saa ngapi? Saa 2:30. Usikose. Ukikosa hiyo mada, ndugu yangu, umekosa mambo mengi kabisa yenye faida. Maswali yanaendelea huko eh? Ngoja tujibu maswali yao kidogo eh? Hebu naomba tujibu maswali yenu kidogo hapa. Maswali hapo Bigabilo principal wako alikuwa anaanza hapo. Bigabilo principal wako alikuwa nani na mwaka gani ulikuwa hapo? Baba, muda wetu umekwisha, ili swali lako nitakujibu jioni. Hapo ilikuwa mwaka gani nitakutajia vizuri, au ngoja nikutajie mwaka haraka haraka, usije ukasema nimesema maneno ya uongo. Nenda kaulize tu mwaka 94 95. 94 95, nenda kaulize. Nenda kaulize 94 95. Kwa sababu naona wewe unaona kama vile Bigabilo ni sehemu takatifu sana. Unajua, hebu tupunguze hata ushamba wa Kiafrika. Tupunguze hata ushamba. Yaani unatafuta tu namna ya kupinga pinga. Brother, mimi nilikuwa Mkristo, Ukristo naujua. Sasa kama utakuwa unapinga, wewe pinga, mimi sikulazimishi na wala siko hapa kwa ajili ya kutukana Ukristo au kutukana Uislamu au kutukana mtu. Naeleza kitu ambacho ni kweli kipo, nilikuwa nacho na nakijua. Hata ukiniita popote tasema. Sasa unakaa unaona sijui ilikuwa nini. Hebu pima tu kwanza. Ungeniuliza swali la Kikristo nikashindwa hata kulizungumza au la kiutawala, utasema kweli mtu hakuwa Mkristo. Sasa unaweza vitu pumba kabisa hivi. Unajua hapa ndio tuangalie Tanzania, tupunguze na chuki. Tupunguze dogo machuki ambazo hazina maana yoyote. Kwani hapo Kigoma Bigabilo umeona ni peponi au mbinguni kwamba mtu akienda hawezi kurudi? Akirudi ni muujiza. Eti huyu bwana vipi? Tena bora ningekudanganya ningesema nilikuwa padri, unaweza ukahoji vizuri. Padri ni mtu mzito sana. Elimu yao ni ngumu kuifikia. Lakini hawa wachungaji wainjilisti wa makanisa kilokole, hivi watu tunawajua, si wachungaji wengi nchi, hata kusoma Bible College hawakusoma, lakini wana watu wengi kwenye makanisa yao wamejisomesha, wanaitwa wachungaji wa karama, wainjilisti wa karama. Sasa unanipinga nini? Kuna vitu vingine unajua mnatia mpaka aibu wa Tanzania. Uliza vitu vyenye maana. Umeona eh? Aya, swali lingine la maana, kama una swali mimi nanyanyuka. Kwa hiyo jioni maswali ya kwenye Biblia na Qur'an. Niwashukuru sana, Mungu awabariki na Mungu awalinde, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi. Ngoja kidogo usikate. Nimeona hapa anasema Bigabilo ni chuo cha F Bigabilo ni free wale FPTC. FPTC. Mwenisikia baba, Bigabilo chuo cha F kidogo nasoma taratibu macho mtaniwia radhi. AAGT. Hapo unadanganya shehena. Angalau ulivyokuwa mtu mjinga. Yaani unajua mtu ni mjinga kabisa. Sikiliza. Hawa walokole wote hawa. AGT, Free Pentecost, sijui PTC, sijui nani, sijui yani walokole kwa ufupi zaidi ya kilokole yote. Unaweza ukasoma Bible chuo chochote. Labda tukueleze kama hujui. Unajua kinachokusumbua ni ushamba. Chuo chochote unaweza ukasoma. Sasa mifumo yao ni hii, walokole wote. Chuo chochote labda ambacho huwezi kwenda kusoma ni chuo cha Walutherani hapo Makumila Arusha. Wale ndio wana utaratibu wao mpaka wakutoe wao wewe mwenyewe. Na chuo cha pili ni chuo cha Roman Catholic. Hapo Itaga, sijui Itaga, Peramiho, hapa Segerea ndio huwezi kusoma. Lakini hivi college vyote vidogo vidogo wanakuchukua. Kama hujui labda tukufundishe ndugu yangu. Naweza nikaenda nikasoma chuo cha Wapentekoste, nikaenda nikawa TAG, mchungaji wa TAG. Kinachofuatwa pale ni kufundishwa namna ya kuendesha ile Biblia, kwa sababu ibada wa TAG na wa Free Pentecost FPTC ni ibada moja. Kwa wana tofauti gani? Wana tofauti gani? Mfano Mwakasege. Mwakasege ni Mlutherani, lakini katika mikutano yake ya Injili anachukua Lutherani, wa Anglikana, wa Katoliki, Moravian, wote anachukua. Inaonekana unauliza maswali hata Ukristo hujui. Ndio nasema Wakristo, kasomeni Ukristo, acheni kusoma Biblia. Hujui Ukristo. Haya, ulize swali lingine. Umeona? Kwa hiyo wao unaonekana una chuki. Una chuki lakini huna cha kuuliza wala cha kusema. Ngoja ni swali lingine. Jamani, tunaenda haraka haraka na maswali mengi sana yamekuwa yanamiminika hapa, na bahati mbaya wageni ni wengi hapo ndio wananisubiri kwa ajili ya kufanya dua, kwa ajili ya mafuta. Anasema mahubiri yako ni matusi hayasaidii ndugu. Nani nimemtukana? Uvivu wa kufikiri ndio huo. Nani katukanwa? Unajua maana ya tusi? Nani katukanwa? Hebu eleza tu hapo kwamba nimetukana tusi fulani, kifulani chako, wewe uko hivi, eleza. Unaona ndugu zangu wa Tanzania, hawa ndio Watanzania ambao wanashinda kutwa wanatukana mitandaoni, ukisema wanatukana. Shekhe, mimi sikulelewa na watu waoni au ovyo. Mimi ni mtoto, nimelelewa katika maadili mema na mazuri. Na nakijua Kiswahili. Hata ningekuita wewe mjinga, ujinga sio tusi, ila ningekuita wewe mpumbavu ndio tusi. Kasomeni hata Kiswahili mkijue. Leo nageuka na sasa nimetukana. Nimemtukana nani? Mahubiri yako hayasaidii. Haya sawa hayasaidii, na mimi nataka kusaidia wewe. Nataka isaidie jamii yenye akili na maarifa. Sio lazima wewe. Haya, namaliza ndugu zangu. Namaliza. Umekwama kwa sababu kila unachouliza unaona unajibiwa, sasa unakwama, unaaibika. Unaaibika. Mwingine anasema anasema ujumbe unatimiza ada na uongo kwa Waislamu. Kwanza Waislamu hawana sababu ya kupiga debe wala kusema uongo. Nikwambie labda Waislamu hawana sababu ya kusema uongo wala kujipendekeza kwa mtu wala kutengeneza slogan ya uongo. Ya nini? Waislamu nchi wako zaidi ya milioni 20. Sasa mimi kusilimu kwangu kwani ndio nimekuja kuongezea wingi? Hata ningebaki katika Ukristo ndio inawasaidia nini? Unajua, hebu ongea vitu vyenye logic ndugu yangu. Wewe unaonekana una chuki. Ukisikia chuki ndio hizo. Ndio wale watu Katoliki ambao badala ya kuhubiri imani ukweli wanakaa kuhubiri kwamba haki itendeke. Wewe haki unaifanya? Labda ningekuona una maarifa kwenye kichwa chako ungesema hivi, Bwana Mwaipopo, hili umedanganya katika Ukristo alipo, hili umedanganya katika Ukristo alipo. Watu wenye akili wangeona kweli Mwaipopo amedanganya na wangeona swali lako la maana. Lakini nimeeleza vitu vipo wazi. Nilikuwa Mkristo, Moses Kulola akaweka mikono kichwani kwangu, nikaokoka. Bado unapinga. Haya basi wewe ndio mkweli. Mimi sina sababu ya kupingana mtu mjinga.
Ngoja nimalize. Anasema bila uongo hakuna Uislamu. Uislamu hauendeshwi kwa uongo wala kwa propaganda. Anasema mkweli mwaminifu. Sasa mkweli mwaminifu ni kitabu, kama unacho soma nitakujibu. Kama unao mkweli mwaminifu kisome, nitakujibu. Wala sina wasiwasi. Sina shida kabisa. Kama unacho kitabu cha mkweli mwaminifu kisome, mimi nitakujibu inshallah. Sina wasiwasi. Mada imenoga. Kameramani wangu ananiambia muda umekwisha, lakini bado tunalo la kutosha kabisa hapa, jingi kabisa. Ila muda unatukimbia kule nje, watu bado wananihitaji. Nje bado watu wananihitaji. Hakuna Uislamu bila uongo brother, hakuna kitu ambacho Uislamu unakichukia kama uongo. Sasa leo jioni ndio tutakuja tuone kweli Uislamu ni uongo au Ukristo ndio uongo. Tutakuja tuone jioni ipi dini ya Mungu kati ya Uislamu na Ukristo, na mitume walikuwa na dini gani. Tutaeleza dini za manabii wote leo jioni hapa. Mimi niwashukuru ndugu mwandishi, kameramani wangu, naona muda umekwisha. Sasa tuishie hapo tu. Mungu awabariki sana. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.